Kaishanyakua ndio hivyo.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa.
Haki inapiganiwa, kaishanyakua ndio iwe, ndio imetoka hivyo.
Mheshimiwa, mimi naitwa Martha Ilonga, mkazi wa Kilima Moja, sasa hivi naishi Mtwambo. Kesi yangu kubwa ninatetea haki yangu ya msingi. Nilipata ajali 2012. Kesi hii inaendeshwa wilaya Karatu kwa sasa hivi, niliendeshwa kwa muda mwingi sana. Ina miaka 13 kama sikosei. Niliteseka nayo mpaka sasa hivi nimepoteza kiungo cha mguu. Niligongwa na gari ya kanisa la Katoliki Mtwambo, maeneo ya Karatu hapa. Lakini na bado napambania haki yangu, sijabahatika kupata haki yangu. Kwa kitu tunachogombania ni kitu kidogo sana, kukosea jina la herufi. Wanasema kanisa nimeishtaki bodi, mimi sijui sheria. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba utetezi wako kutokana na hali nilionayo, natumia mguu wa bandia. Kesi hii nimeteseka nayo, imesikilizwa mkoa wilaya ya Karatu 2015 ilitolewa hukumu. Ilisikilizwa upande mmoja 2015 ilitolewa hukumu. Nilipwe gharama zangu shilingi milioni 70. Hivyo sijalipwa gharama zangu milioni 70. Upande wa pili walikuja wakaomba wakatuma barua ya maombi, ikasikilizwa ya maombi, iliendelea kunitesa mpaka leo. Kesi hii ilikuja sikiliza mahakama ya mkoa. Baada ya kusikiliza mahakama ya mkoa ilitolewa uamuzi ya kwamba irudishwe wilaya ya Karatu. Faili zikapotea 2020 mpaka 2022 faili zilipatikana. Nilipambana kuitetea haki yangu mpaka nikaenda Dodoma. Nikakutana na jaji kiongozi, akabidi apambanie haki yangu, akarudisha faili yangu. Tukaendelea kusikiliza kesi hii mahakama ya wilaya Karatu. Hivyo ilitolewa hukumu 2023 mwezi wa 10 tarehe 27. Napoteza haki kutokujua sheria. Tunagombana, tunapishana kitu kidogo kwamba kanisa yangu iliyoshtaki. Mimi nimeandika kwenye karatasi kanisa hilo niliandika bodi. Wenyewe wanasema kanisa letu halina bodi. Neno moja tu inatusababisha nikose haki zangu za msingi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba utetezi wako. Mimi ni mama mwenye familia na watoto wanne. Sina wa kunisaidia, napambana. Huu mguu wa bandia ninautumia ni wanne. Sina maisha ninaishi ni magumu. Na nilipata ajali wakati naenda kazini, nimeripoti nitafuta kazi maeneo ya Mboga Mbili. Siku na ripoti kazini ndio siku nilipata ajali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba mtetezi wako ili nione bodi linanisababisha mimi kukosa haki yangu ya msingi. Naomba mheshimiwa utetezi wako uniangalie kwa macho ya huruma. Hapa nilipo sina maisha. Naishi maisha magumu. Nabaki kuomba omba ili niepuke kuomba omba nipate haki zangu. Nina nakala ambayo tunabishana ya kwamba ni sehemu niliyoshtaki si yenyewe. Naomba utetezi wako nipate haki yangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umekuja kwa wilaya yetu ya Karatu kuwaona wanyonge na walemavu tunateseka, tusaidie. Hapa natumia mguu wa bandia, huu ni wanne, napambana, nasaidiwa na jamii, marafiki, kanisa, hivyo nakosa msaada za msingi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitazame kwa macho ya huruma nipate haki yangu. Hapa sina mtaji, mafuriko ilipita mitaa naishi Mtwambu, lakini nauza vibanda, kibanda matunda, biashara imekwama, sina maisha tena, sina jinsi ya kutetea nipate mtaji niweze kusukuma gurudumu na watoto wangu. Asante Mheshimiwa mkoa, naomba nitazame kwa huruma.
Sasa nimeuliza hapa mwanasheria amesema ameshakusikiliza. Si ndio? Mbona mmemnyang'anya microphone tena? Hajapata majibu jamani.
Ndio Mheshimiwa mkoa, mwanasheria alinisikiliza, lakini bado kilio changu ni kikubwa. Aliniambia ataifanyia kazi, atawaita upande wa pili tuweze kuifanyia tatuzi la hilo jambo. Maana kitu tunabishania ni neno bodi tu. Hawakatai kwamba wamenisababishia ajali, hawakatai kwamba wamenipotezea kiungo cha mguu. Shida imekuja neno bodi. Na nakala ambayo naweza mimi kwenye nina nakala ambazo
Bodi ndio nini sasa? Yaani neno bodi ni nini?
wanasema kanisa lao, la kanisa la Katoliki halina neno haliendeshwi na bodi. Na hapo ndio nimeshindwa kuelewa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Inaniwa ngumu kwa sababu mimi ni Mkristo na wao ni Wakristo.